Kwanza niwahakikishie Wanasongwe wote hali ya usalama katika mkoa wa Songwe uko shwari, kwa maana ya mipaka yetu yote iko shwari na iko salama. Lakini pia na katika kujipanga, mimi na wenzangu, hasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tumejipanga vizuri kwamba moja, kwamba tutakuwa na doria ya kawaida katika maeneo yote na tutakuwa na doria za kustukiza kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo muda wote. Za kustukiza maanake zile doria ambazo tutapata taarifa kutoka kwa wananchi kama kuna kiashiria chochote kile cha uvunjifu wa amani sehemu zingine. Lakini pia tutakuwa na msako kwa yale maeneo ambayo yana dalili za uhalifu, kwamba ni hiyo yote tutaweza kuwa nao. Lakini mwisho, mlinzi wa mkoa wa Songwe na mlinzi wa taifa hili ni Wanasongwe wenyewe na Watanzania wenyewe. Ni vizuri mkatupa ushirikiano serikali popote pale mnapoona kama kuna dalili ya uvunjifu wa amani, basi tupeni taarifa ili tuweze kuendelea kuimarisha hali ya ulinzi katika mkoa wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kwamba niwaombe sana tusherekee ujio wa mwaka mpya kwa amani na furaha, bila bugudha, bila kuwa kikwazo kwa furaha ya mwenzako mtu mwingine, kwa sababu furaha ikipitiliza inaweza kuwa ni kikwazo au changamoto au kero kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kila mmoja afurahie kwa mapana yake, kwa furaha, lakini bila kumkwaza mwingine, bila kuhatarisha uhuru wa mtu mwingine. Na ni marufuku watu kulipua milipuo ambayo isiyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuchoma matairi moto barabarani ama kufanya vitendo vyovyote vile ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani. Sisi kama serikali kupitia jeshi letu la polisi limejipanga vizuri na liko maeneo yote. Ni vizuri, ningependa kwamba wananchi wa mkoa wa Songwe na Watanzania tukaanza mwaka vizuri badala kuanza mwaka vibaya. Na wale wanywaji wanywe kwa kiasi, wanywe lakini wasilewe, wanywe lakini usipoteze network, itakuwa hata maana ya furaha hiyo inakuwa haina. Kwa sababu na wanafamilia, ni vizuri tuwe waangalifu na tuchukue uchungaji wetu kwa watoto zetu, tuhakikishe watoto hawawezi kwenda katika maeneo ambayo ya starehe hayaruhusiwi kwa mujibu wa umri wao na kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, mtoto kumruhusu kwenda sehemu za baa, sehemu za vinywaji ni marufuku, na hatutarajii kuwaona watoto katika maeneo hayo kwa sababu sio maeneo yao. Na tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima kwa usalama, lakini hata kwa hili janga tulokuwa nalo la Uviko 19. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia, pamoja tunasherehekea katika sehemu mbalimbali, tunapata mialiko na kualikana kwa ndugu, lakini tukachukua tahadhari na hasa ya afua za ugonjwa wa Uviko 19 mahali pote tunapopo kuwepo kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Kwa mara nyingine niwatakie sherehe njema za ukaribisho wa mwaka mpya, mwaka 2022. Asanteni sana.